Nilijua tu wanaume walivyo, wanakufurahisha siku hiyo, wanakufurahisha siku moja tu, ili mradi tu akutumie kihisia zake, na sio kama anakupenda sana. Ila pole Lisa, kwa nini usibaki tu kwenye dunia yangu eh? Yaani kwa muda mfupi ambao tulikuwa karibu mimi na wewe, ili kuna namna ulifarijika Lisa. Lisa, nakupenda.
Oh, no. Nililaumu kila usiku.
Wewe upendo wangu, kujali maumivu yako ndio imekuwa sababu ya kunipiga. Ila tambua, kibao chako hakijaniumiza na wala sio kinachonitoa machozi, bali chozi langu linatokana na moyo kushindwa kuvumilia hichi kinachoendelea. Moyo wangu una maumivu makali sana Lisa, mpaka chozi langu limeamua kuwakilisha hilo.
Oh, no. Nililaumu kila usiku.
Toka chumbani kwangu. Nimesema toka chumbani kwangu.
Furaha ni kitu special sana mama Mjengo. Kuna watu wanatumia gharama kubwa sana ili mradi tu kupata furaha, lakini furaha yako nilikuwa nakupa bure bure kabisa, bila kuhitaji kitu chochote kile, na nilifanya kila namna, kila njia, ili mradi tu nikuone ukiwa na furaha, nikuone ukiwa na tabasamu, nikuone sura yako ikiwa na nuru. Kwa nini? Kwa hiyo upendo wangu wote wewe hujauona eh? Na hii adhabu ulionipa umehisi inafaa kabisa. Nashukuru, asante mama Mjengo, ila tambua moyo wangu una maumivu makali, naumia kinoma yani, yote kwa sababu yako wewe mama Mjengo. Mimi nakuelewa, unafanya kila namna, kila njia kwa sababu nakuelewa mama Mjengo. Na wewe mwenyewe unaona mume wako hajawahi kukupatia furaha hata siku moja ambayo nakupatia mimi Lisa. Asante.
Toka chumbani kwangu.
Ni heri mtu anayekupa thamani bila kutaka kitu chochote kile. Furaha yake yeye ni kukuona wewe ukiwa na furaha na amani. Chunga sana kumfanya binadamu mwenzio atoe machozi, maana chozi huambukiza. Kama usipolia leo, usipolia leo, kesho utalia tu. Asante sana.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu.
Yaani hapa ya viungo utafikiri chai ipo jikoni. Naona haya ni mambo ya kitanga. Unajua mambo ya kitanga mimi naonaga masuala ya wivu tu. Naonaga wanawake ni ujanja ujanja tu wivu. Kwa unakuta mwanamke anakuwekea viungo vingi kwenye maji ya kuoga mwanaume. Basi ukitoka hapo kidume ukitembea barabarani unanukia pilau, usipendwe na wanawake wengine. Masuala ya wivu hayo.
Una wasiara eh?
Kwani uongo?
Sio kweli bwana. Sasa basi inabidi ulale hapa nikufanyie massage.
Kumbe massage.
Eh.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia.
Yaani unanyanyua mkono wako na kunipiga.
Unakataa maombi na kupenda,
Lisa, unanipiga mimi?
najua ni dhambi yangu,
Yaani, upendo wote ambao nimekuonyeshea, lakini leo unanipiga.
lakini roho haiwezi kujizuia, inakufuata. Ni nini nimekosa? Ni nini sijafanya? Kwa nini huwezi hata kuniona? Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu unaungua.
Kwa hili utalipia. Haki ya Mungu utalipa, utalipa,
Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
utalipa tu, utalipa. Hapana, haiwezekani.
Watu wananiangalia kwa macho ya huruma, wanajua nimepotea.
Hivi kwani unapenda kunizalilisha wewe? Hujawahi kunipa heshima hata kidogo. Haya, hadi huku tena.
Kwani ulishawahi kuwa na hilo tatizo huko nyuma?
Hapana, ndio mara ya kwanza.
Ah, usijali, lakini hilo tatizo hutokeaga tu na sio kwamba linaweza likakupotezea heshima ya wanaume wako, maana mimi nakujua unaweza, show zako nazijua sana.
Lakini wewe ulijiandaa na ulitegemea kupata furaha, haijawa hivyo.
Furaha yangu mimi ni kuwa karibu na wewe tu, nakupenda.
Hmm?
Ndiyo, namaanisha.
Oh, no. Nililaumu kila usiku nika
Hivi wewe umekuja hapa kufanya kazi au kulewa pombe?
oh,
Hmm?
Yaani kwa leo naomba uniache tu mama mjengo, yaani niache kabisa, yaani siko sawa.
Haya, una shida gani? Yaani una tatizo gani linalokufanya ulewe saizi?
Kwa ina maana wewe hujui eh? Eti tatizo ni wewe, tatizo ni wewe Lisa. Yaani kiukweli mi kukaa mbali na wewe ni vigumu sana. Unajua hakuna kitu kinachoumiza kama mazoea. Mazoea ndio maumivu yenyewe, mama mjengo. Yaani umenipitisha kwenye maumivu makali kinoma, yani. Yaani adhabu, umenipa adhabu kubwa, umeniadhibu mama mjengo. Yaani tena, yaani kitu cha ghafla, yaani sikutegemea kama utabadilika kiasi.
Nikushauri kitu kama utojali. Hebu tafuta mwanaume. Haya yote unayopitia yatakuwa yameisha. Alafu hivi unajua raha ya kuwa na mwanaume wewe? Ukiendelea na hii hali itakutesa sana. Haswa mpendane kama nilivyo mimi na Brian wangu. Ni ushauri tu nimekupa. Ukitaka unaweza kuufanyia kazi, usipotaka pia unaweza ukaacha.
Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka. Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia. Unakataa maombi na kupenda.